Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mpaka hapo miaka 4 nimekuwa kiongozi. Leo hii sina mamlaka yoyote, lakini niko pamoja sana kwa namna moja au nyingine na viongozi na mwenyekiti Try Again na bodi nzima na washabiki na nitaendelea kuwasaidia, lakini lazima tufike kwenye maeneo wapi tuweze ku break even kwenye budget, lakini pia tuwe na budget kubwa kuweza kushindana na club kama za Al Ahly. Unajua Simba sasa hivi imekuwa ni club kubwa 10, lakini bado lazima kila mwaka kuwa tunaingia kwenye quarter finals, semi finals ya Champions League, Confederation Cup, kwa tujipange sana, la kwanza. Lakini la pili, swali lako la ile Super Cup. Super Cup bado mimi sina taarifa nayo. Najua viongozi wakubwa wa Simba, mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu walienda Misri na wamefanya mikutano, sijapata feedback yoyote. Kwa nini sasa hivi focus yetu ni ya Simba, lakini kikubwa zaidi mimi naamini sana kwamba Simba imepata mafanikio si kwa ajili ya Mohamed au si kwa ajili ya vitu vingine. Tumepata mafanikio kutokana na ushabiki, na mi naamini na mechi ngumu ambayo this weekend, na nikiamini kwamba CAF wameturuhusu watu 35,000, na nikiamini kwamba watu 35,000 wana Simba wakijitokeza, basi hiyo Mungu atujalie hiyo point tatu tutapata. Kwa hivyo, kwa heshima kubwa na taadhima, mimi nitakuwepo uwanja wa Mkapa na nawaomba sana kwa heshima kubwa na taadhima washabiki, kwa nini? Bila nyinyi washabiki hakuna Simba, bila nyinyi hakuna Mo, hakuna mtu yoyote. Mkijitokeza tunasonga mbele. Asanteni sana.
Last word Mo, najua utakuwa umekwenda, lakini bado fans wanaoangalia Azam TV watasema Mo amegusa nini kwa washabiki wake. Wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walitokwa na machozi wakati Stella wanatunyang'anya tonge hapa Tanzania, lakini ASEC kutoka kule kule Cote d'Ivoire wanakuja. Nini ambacho umekiongeza? Wewe ni bingwa wa kutengeneza motivation na kuwajenga wachezaji, nini umeongea nacho?
Unajua, nimewapa motisha la kwanza, lakini la pili, unajua tuone historia ya Simba. Historia ya Simba kwenye miaka 4 tumefika kwenye hii group level na kufika quarter finals. Hii ni historia, yani this group of players wataingia kwenye historia ya Tanzania na ya Simba. Kitu ambacho tunataka hii mambo ya group na quarter finals, tunataka tusonge mbele zaidi. We want to be winners. Hapo ndipo siku nitasema kwamba basi na mimi nipumzike Simba, tushinde Champions League, tushinde Confederation Cup. Asanteni sana.
Shukrani sana Mo, asante sana. Na kiingilio vipi? Tutaenda kwenye kiingilio vile vile au kutakuwa kuna motivation nyingine?
Hapana, motivation nimesikia kwamba ingilio ni 5,000, lakini sisi tutapunguza, nafikiri iwe 3,000. Wana Simba tujaze uwanja, kwa nini nyinyi ndio mtafanikisha mazuri ya Simba na kutufanyikisha sisi tushinde. Asanteni sana.
Naam, tumeweza kumsikia ni chairman wa Simba, lakini ni fan number one wa timu ya Simba Mohamed Dewji Mo.